Kwenye ushikaji wenu ni moment gani ambayo mnakumbuka ilikuwa ngumu kinoma yani? Yaani ilipelekea mpaka kuteteresha ile ushikaji?
Hiyo bwana haijawahi kutokea.
Anyesi mlipigana nyinyi?
Yeah.
Haijawahi kutokea, lakini yeye tumewahi kupigana mara mbili.
Asi tumewahi kupigana mara mbili. Lakini haimaanishi kwamba eti
Lakini sasa si unaona tunazinguana.
afu baadaye tunapigana simu.
Yaani tunapigiana simu.
Hiyo siku haijaisha. Tena Sogi uzuri wake.
Tena swala la simu.
Sogi akikukosea.
Malizia.
Sogi akikukosea hawi mzito kukucheki na kukwambia bwana mimi ndo nilikosea.
Yaishe.
Simple eh.
Katika vile tulivyokoseana mimi ndo niliyekosea. Ambayo wewe una namna nyingine afu ni mshikaji wako na uliona kabisa kwamba mlikosana kwa sababu alikuwa anataka kuelekea pabaya zaidi ya hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ile kutaka visifike mbali. Na yeye labda yuko under influence ya namna fulani. Ndio hiyo inatokea mmekosana. Lakini mimi na yeye ni washikaji, yani tukizungumzia washikaji zangu sana, yeye ni mmoja wapo. Yani mimi hata kama nitapata 100,000 kutoa 10,000 kumpa Sogi, kila 100,000 yangu sitaona zito wala nini.
Sijui ya kwanza ilikuwaje, lakini nakumbuka ile ya Arusha kwenye show ndio mpaka mkapigana vichwa.
AY naye alikuwepo.
Hiyo ilikuwaje ile? Yaani kwa nini nyinyi mpigane vichwa?
Sogi bwana. Wewe unakumbuka hiyo? Ilikuwa show ya Sogi, ngoja nimkumbushe.
Huyu akumbuki.
Ilikuwa show ya East African Connection, zile zilikuwa zinafanyika Triple A.
Oh yeah, East Africa, yes, yeah.
Finest ya.
Finest sijui.
Yeah, East Africa Finest, yeah.
Kwa hiyo niko mimi, wewe ndo tuna perform kutoka Bongo. Sogi yeye ana host kwa sababu alikuwa yuko pale Triple A.
Yeah.
Umeelewa?
Yes.
Na Tila naye alikuwa yuko pale.
Oh, Natila, yeah. Yes.
Kwa nini nimemweka Tila? Kwa sababu Sogi si ndo anatakiwa hosti. Sasa Sogi yuko busy na mambo mengine, alafu kashawaka kidogo. Akajikuta Tila ndo ana host ile show. Kwa hiyo Sogi alipofika pale tayari kamind kwa nini Tila ana host show yake. Alafu Sogi yuko na enzi ile ya ujana. Kwa hiyo Sogi yuko na mama ya moto. Madogo asi yule Jemwati yule.
Jimwati umemsahau.
Yeah, Jemwati, yeah.
Kumbe ni under 18.
Kumbe ni under 18.
Yeah.
Wewe kumbuka unaongea na Jua Kali na Jemwati.
Shaikumbuka hicho. Shaikumbuka. Yaani umesema Jemwati tu. Yes. Yes.
Mimi nimekaa huku, mimi muda wote namtuliza Sogi. Sogi sasa akitoka akienda kule, tuko backstage, akienda kule
Nikienda kule Jimwati anaenda kwa demu wangu.
akirudi Sogi anatukana. Nyinyi wa Kenya wote pu, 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 pu. Mimi jamani Sogi bora nataka kutuharibia, tunahitaji michongo ya Kenya. Iwaya washikaji zako watakoma leo.
Mimi lawama za Kenya nimepewa sana.
Wewe na Wakenya wako. Bwana huyu jamaa yeye dogo kaamba uniambie chochote, usikaweka moyoni bwana. Tumetoka kwenye lift hotelini tunarudi, wewe ndo maana ukushuhudia sasa.
Just shuhudie.
Tumerudi hotelini kwenye lift, tunatoka kwenye lift. Sogi sikamwona yule dogo bwana. Oh. Kamvamia Sogi, anataka hivi kichwa cha Sogi wewe unakijua. Sogi anataka ampige yule dogo kichwa eti.
Na alikuwa kakembamba kadogo katule.
Bana we, kale kadogo, afu kadogo kamepigwa na shock kwamba hivi yule brother alikuwa anamaanisha kweli? Dogo alijua utani tu wa backstage.
Huyu Jimwati, da boy Jimwati unamjua? Kalikuwa ni ka handsome.
Alikuwa yuko kama FA wa zamani, alikuwa kama ndugu hivi.
Kama lakini kalikuwa
Kama ka 0.5.
Wale FA wa zamani.
ka 0.5 kalikuwa ka precast hivi, kazuri.
Light skin.
Eti anasema mimi nitakuoa.
Jua Kali anacheka tu.
Jua Kali anajua utani, yeye anajua utani.
Umeona Jua Kali anakuja.
Kila mtu anajua ni utani.
Yeah.
Sogi kumbe yuko serious bwana.
Kwa hiyo wewe ukaingilia ugomvi ukaona mtetea.
Huyo alikuwa ananituliza.
Mimi namtuliza Sogi asimchape. Alafu Sogi anafanya hivyo vituko mbele ya yule promoter sasa wa ile event. Alafu sasa yule promoter ile event Mama Barefoot, mshikaji wetu kichizi. Kwa hiyo Sogi hamuogopi wala nini.
Mimi si familia.
Bana Sogi rafiki yangu karusha kichwa. Mimi nimekiwahi kile kichwa cha Sogi kimekutana na changu, zimetoka damu kwenye kichwa cha Sogi kama bomba limefunguliwa baada ya DAWASA maji kukatika miezi miwili.